Yo, what's popping, my people? Mko aje? Karibuni to the very first episode. Na it's all about vibing kama mnavyojua. So before tuende sana, make sure you subscribe to this amazing YouTube channel, like, share and comment. Au sio? Tuna grow pamoja na leo in our very first episode tuko na amazing guest fulani atakuwa anajipiga intro in a few Kikamba wewe. Atakuwa anajipiga intro in a few tujue tunapiga story tu ile normal hapa kule vibing. It's all about vibing. So welcome sana. Karibuni sana, make sure you subscribe, like, share and comment. Karibu sana, my guest.
Thank you. Thank you so much, Vinny Kilonzo, for having me. And I am Rosemary Mugo, aka Roma.
Mhm, wanakuita Roma.
Eh, mtaani.
Jisikie tu uko nyumbani hapa inakuanga tu ni vibe.
Asante sana.
So ujisikie tu uko nyumbani, tuna vibe together, tunajua venye mambo iko namna gani. And so on our first episode tulikuwa tunaangalia unajua wewe ni msichana, so tunakuwa tunajua ni vitu gani ambazo msichana anafaa ama hafai kufanya akitembelea chali yake. Tuseme if you are dating, una make sure hii kitu unafaa kufanya ama hufai kufanya kitu fulani. So unajua wewe uko na experience mingi, so tuna vibe, unaniambia wewe ni vitu gani unaona mtu anafaa kufanya ama hafai kufanya wakidate. Tuseme demu akitembelea chali yake, ni vitu gani sasa mtu hafai kufanya ama anafaa kufanya wakidate?
Sasa mimi hata sijui mbona watu wa date.
Ai, sasa unasema hii ni mambo
Lakini juu hii generation yenye tuko watu wengi wana date, wacha tu ni support watu wa date, lakini mi kwangu mi siwezi ambia watu wa date.
Sasa mbona unasema hivyo na Biblia yenyewe inasemanga, si unaonanga hata Biblia inasema love is the greatest gift. Sasa mbona unasema sijui kudate ni mambo mingi, sijui mbona watu wana date. But anyway, it's your take on that, ni venye tu unaiview.
Mi nasema tu love pea Mungu na wazazi wako.
Hey, love pia Mungu tu na mamako.
Na mamako.
Sasa ni saa ni vitu gani mtu anafaa kufanya? Wewe umesema tu sijui mbona watu wana date, lakini kwa nini watu wana date? Lakini si umesema unaweza wa support wapende wazazi wa
Naweza wa support juu pia mi nishai date. Si sijai experience, nishai experience. Lakini sasa out of experience ndo nasema siwezi taka tena kunini mtu a date.
Na kwani hiyo experience ilikuwa mbaya aje hadi inakufanya usikie ni kama unachukia mapenzi ama unaanza kusikia ni kama kudate ni kuharibu wakati? Kwani hiyo experience ilikuwa toxic aje?
Vinny, wacha tu tuachie hapo.
Eh? Sasa umesema mtu anafaa kufanya vitu kama gani sasa? Tuseme kama una date sasa kwa hiyo safari ya mapenzi, msichana anafaa kufanya nini akitembelea chali yake?
First of all, wewe ni girlfriend, si wife.
Eh, ni dating sasa.
So ukuwe na standards zako kaa dem. Unajua ukiwa dem lazima ukuwe na standards. Sasa kama wewe ni dem na umeenda kutembelea chali yako, usijaribu kufanya wife duties. Na nikisema wife duties namaanisha kama kufua, hata kupika. Mbona umpikie si wife?
Lakini unaona sasa boy child wengi unapatanga wenye wako kwa hii dating hii kwenye hii safari ya kudate, unasikia kufua inakalianga vijana vibaya sana. Mimi nakwambia from experience. Sasa ukisema mtu aya, sasa mtu hafai kufanya wife duties juu ni kudate.
Sasa Vinny, hata wewe ndo umesema kijana akijifulia hiyo inakaa vibaya sana, si ndio? Kumaanisha nyinyi vijana mnatafuta wasichana mdate mkuje mfanyiwe kazi.
Hapana, si eh.
Na ndo maana nini relationship zinakuwa toxic. Juu sasa unafanya dem akae ni kama unaona ni kama amekuja tu kufanyia kazi, akufulie, akupikie, hizo mambo zote.
Sasa wewe Hizo mambo zote hafai kufanya. Ai, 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 ai.
Ah, ah, hafai.
Na sasa tuseme hapa kwa vitu zenye anafaa kufanya akitembelea chali yake wakidate, anafaa kufanya nini kama kwa mfano sasa ni vitu gani anafaa kufanya? Sasa ndo nakuuliza, umesema mtu hafai kufanya hizo duties za wife. Sasa mimi nataka mi kama tuna date, so una expect nikubuyie, nifanye nijitume ile kabisa nikubuyie zile mayogurt ukiwa na cramps. Ai, ati
Kitu unajua, kitu hamuelewi sisi wasichana tunapenda kubembelezwa na kutreatiwa vizuri.
Hey, jamani.
Imagine kutreat msichana vizuri. Like akikwambia nataka yogurt, huwezi mbuyia. Huyo msichana hawezi kukubali. Ataona huyu he's not caring.
Sasa na sinasikianga wakisema sharing caring is sharing.
Sasa hiyo ni mambo na trust issues.
And maybe tukiendelea kumalizia, umesema ni vitu gani sasa demu anafaa kufanya akitembelea chali yake?
Sasa unaona watu wakidate, obviously inamaanisha watu wanapendana. Sasa kaa dem, inamaanisha umependwa vizuri na huyo kijana. Sasa Kila kitu iko sawa.
kila kitu iko sawa.
Juu ukienda kumtembelea lazima kila kitu iko sawa. Sasa si na lazima tu muoneshe tu mapenzi, Malavidavi, unambuyia perfumes.
malavidavi hapa kule.
Unajua wanaume wanapenda perfumes, belt, Watches.
naona.
Alafu tena msichana unakuwa msafi. Nikisema msafi mnaelewa nasema nini. Ndo boy child anafurahi.
Then after hapo?
Eh?
Akuwe ready kwa kila kitu ama tunaachia hapo?
Hawezi kuja tu hivyo na aende.
Haya, maybe tukimalizia unaweza ambia mafans wangu kitu hapo hivyo. Tell them something tukiendelea kumalizia sasa.
Mafans wa Vinny Kilonzo, please subscribe YouTube channel. Yes.
Thank you so much for watching. Big up sana kwa wenye wameshikilia hiyo episode yote. Thank you so much. Thank you my guest. Tukutane the next episode. Bye bye.